Ni wakati mwingine wa kuziangazia zile za kihabari ambazo zimeweza kujiri, zimeweza kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mhabarishaji ni Official Rosdy, itakuwa inapendeza kinoma noma, si ndio? Tuangazie taarifa. Jeshi la polisi magereza latoa taarifa kuhusu afya ya Tundu Lissu gerezani baada ya taarifa kusambaa yuko hoi anaumwa. Ni katika siku za hivi karibuni, mtazamaji, kumekuwa na mjadala mkubwa miongoni mwa Watanzania kufuatia kusambaa kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na hali ya afya ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Taarifa hizo zilizosambaa kupitia baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii zilidai kuwa hali yake si nzuri, jambo ambalo lilisababisha taharuki na sintofahamu kwa wananchi wengi. Hata hivyo, jeshi la magereza Tanzania limejitokeza hadharani kukanusha vikali taarifa hizo, likisisitiza kuwa si kweli na taarifa hizo hazina msingi wowote. Kupitia msemaji wake Elizabeth G. Mbezi, jeshi hilo limetoa ufafanuzi rasmi kabisa likieleza taarifa hizo zinalenga kupotosha umma na kuleta taharuki isiyo ya lazima katika jamii. Na katika taarifa hiyo iliyotolewa jijini Dodoma, Mbezi alieleza wazi kuwa Tundu Lissu yupo salama na anaendelea vizuri kiafya, na anaongeza kuwa jeshi hilo lina wajibu wa kuhakikisha wafungwa wote wanapata huduma stahiki, ikiwa ni pamoja na matibabu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na kauli yake pia imelenga kutuliza hofu iliyokuwa imeanza kujengeka miongoni mwa wananchi na wafuasi wa siasa nchini. Zaidi ya hapo, jeshi la magereza limetoa wito kwa waandishi wa habari na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuwa makini na taarifa wanazozisambaza, na limekumbusha umuhimu wa kuhakikisha taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi kabla ya kuzichapisha au kuzisambaza kwa umma. Katika enzi ya teknolojia digitali ambapo taarifa husambaa kwa kasi kubwa, tahadhari hii ina umuhimu mkubwa ili kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na taarifa zisizo sahihi. Suala hili pia linaibua mjadala mpana kuhusu maadili ya uandishi wa habari na wajibu wa kila mmoja katika kuhakikisha ukweli unazingatiwa, na wananchi wanapaswa kuwa na utamaduni wa kuchuja taarifa ambazo wanakutana nazo badala ya kuzipokea na kuzisambaza bila uthibitisho. Hii ni muhimu hasa pale taarifa zinapohusu masuala nyeti kama afya ya viongozi au usalama wa taifa. Aidha, tukio hili linaonyesha namna ambavyo taasisi za umma zinapaswa kuwa wazi na kutoa taarifa kwa wakati ili kuondoa sintofahamu. Hatua ya jeshi la magereza kutoa ufafanuzi wa haraka ni mfano mzuri wa uwajibikaji na uwazi katika utendaji kazi wa taasisi za serikali. Na kwa ujumla, mtazamaji, taarifa rasmi iliyotolewa imeweza kusaidia kurejesha utulivu na kuondoa wasiwasi uliokuwepo, na ni muhimu pia kwa jamii kuendelea kuamini vyanzo rasmi na kuepuka kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa. Hatua hii itasaidia kulinda amani na mshikamano wa kitaifa pamoja na kuhakikisha kuwa taarifa sahihi ndizo zinazopewa kipaumbele katika jamii na si vinginevyo. Na taarifa hii, mtazamaji, inatamatika vyema kabisa. Ukiwa na maoni yako moja kwa moja utaiandika kupitia comment section, lakini taarifa ni kwamba Tundu Antipas Lissu yuko salama.